Hii ni ripoti ya Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox. Siku leo tuko hapa kwenye bodi ya filamu ambapo alikuwa akizungumza na waandishi wa habari kuweza kumkabidhi bendera miongoni mwa Mtanzania ambaye anaenda kuiwakilisha nchi kwenye tuzo kubwa za African Magic and Viewers Choice Awards ambazo zinatarajiwa kufanyika kule Lagos, Nigeria, akiwa kama mwandaaji wa filamu ambaye tayari ameshashinda tuzo zaidi ya 5 za nje. Lakini si hivyo tu, Ayo TV imezungumza na mwakilishi kutokea MultiChoice Tanzania, Grace, ambaye yeye pia ameelezea namna na mchakato mzima utakavyokuwa na kuhusiana na tuzo hizi ambazo zinafanyika huko Lagos, Nigeria.
Mimi kwa jina naitwa Benson Mkenda, ni kaimu meneja wa kitengo cha utayarishaji hapa Bodi ya Filamu. Lakini kwa leo hapa namwakilisha katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu ambaye sote kama tunavyofahamu tulipata msiba wa mwenyekiti wetu wa bodi. Kwa hiyo sasa yeye pamoja na baadhi ya stafu akiwemo mkurugenzi wa maendeleo ya filamu walienda kutuwakilisha kwenye msiba huo. Kwa sasa kwa leo imebidi nimwakilishe kwenye tukio hili muhimu sana na kubwa sana katika maendeleo ya sekta ya filamu ambayo sisi tunaisimamia. Niko hapa kuwajulisha tu kuhusiana na mafanikio ambayo tumeendelea kuyapata kama sekta ya filamu hapa nchini. Kuna filamu zetu mbili ambazo zimepata nafasi ya kwenda kuwania tuzo nchini Nigeria. Tuzo za African Magic Viewers Choice Awards, ambapo filamu zenyewe ni filamu ya Ugonjwa wa Kifo pamoja na filamu ya Obambo. Filamu hizi zilipata nafasi ya kuwania tuzo za ambazo serikali kwa mara ya kwanza ilifanya tuzo mwaka jana, ambao kilele chake kilifanyika jijini Mbeya, tuzo za Tanzania Film Festival Awards ambazo zilifanyika pale jijini Mbeya. Filamu hizi zilipata nafasi ya kuwania pale, lakini ikawa ni platform pia ya kuweza kuzitangaza. Kama tunavyofahamu, tuzo ni platform mojawapo ya kutangaza filamu zetu. Kwa hiyo filamu hizi pia zimepata nafasi sasa ya kushiriki kwenye tuzo za kimataifa, ambapo sio mara ya kwanza tunashiriki. Ni tuzo kubwa, miongoni mwa tuzo kubwa Afrika, na kuna baadhi ya wadau walishashiriki na kupata tuzo pia hapo nyuma. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee kabisa kwa filamu zetu sisi kuweza kupata nafasi ya kukimbiza tasnia yetu ikafahamika pia nje ya bara hata la Afrika, kwa sababu tunajua kwa ukubwa pia wa tuzo kama hizi filamu zetu zinaendelea kujulikana zaidi duniani. Niseme tu pia kwamba tuzo pia tulizozifanya mwaka jana ambazo pia ni platform ya kutangaza, tunatarajia pia kuzifanya pia mwaka huu. Kwa hiyo nitumie tena nafasi hii pia kualika wadau kutumia fursa ya hizi tuzo ili kuweza kutambulisha tasnia zetu huko. Labda nitaje vipengele ambavyo wanaenda kushiriki kwenye hizi tuzo za African Magic Viewers Choice. Kipengele cha kwanza ni Best Feature Film East Africa, kwa maana filamu bora ndefu ya East Africa. Lakini pia kuna Best Indigenous Language Movie or TV Series, kwa maana filamu ambayo imetumia lugha ya asili. Na pia hii naweza nikasema pia ni mojawapo ya kitu cha watu kujifunza kwamba pia kuna uwezekano wa kuonekana kwa kutengeneza local content, kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba ili uonekane duniani unahitaji utengeneze kitu kama cha kimagharibi zaidi, lakini hata content zetu kwa maana ya maudhui na lugha yenyewe ya Kiswahili pia ina wazungumzaji wengi, na ili kuonesha nguvu ya Kiswahili, tuzo kubwa kama hizi zinatoa pia nafasi kwa mtu kuweza kuwania. Kwa hiyo niko hapa na mwakilishi wa washiriki. Kama nilivyosema, filamu zinazoenda kushiriki ni mbili, yupo atazungumza, lakini tuna wenzetu kutoka MultiChoice Tanzania ambao ni sehemu ya uandaaji wa tukio hili, na wenyewe pia nitawapa nafasi ili waweze kuzungumzia.
Jina langu ni Grace Mgaya, mimi ni afisa uhusiano kutoka kampuni ya MultiChoice Tanzania. Na leo hii tuko hapa kwa ajili ya tukio muhimu kama ambavyo amekwisha kutangulia kuzungumza Benson, Kwamba tunaelekea katika msimu wa nane, tunaelekea katika kufanyika msimu wa nane wa tuzo za Africa Magic Viewers Choice Awards. Tuzo hizi zimekuwa zikiandaliwa na sisi MultiChoice kwa kushirikiana na kwa maana ya MultiChoice Group kwa kushirikiana na Africa Magic. Tuna furaha kwamba katika awamu hii Tanzania imeweza kuibuka kidedea na tumepata washiriki wawili ambao wataenda kuwania tuzo mbili tofauti. Ya kwanza kama ambavyo ilikwisha kutamkwa hapo mwanzoni ya Best Movie in East Africa, and then ambayo ni ya kaka yetu Juma Sada ndo aliweza kuiandaa. Movie hiyo inafahamika kama Ugonjwa wa Moyo, lakini pia tutakuwa na Best Indigenous Language Movie or TV Series ambayo imefanikiwa kuingia, ambayo ameandaa kaka yetu Farid. So tuzo hizi zinatarajiwa kufanyika Jumamosi tarehe 14 kule na Lagos nchini Nigeria, na tutakuwa na mwakilishi kutoka Tanzania ambaye ni Juma Sada. Yeye mmoja kati ya our producers wa hii filamu ya ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa moyo, right? Wa kifo, ugonjwa wa kifo, ambaye ataenda kutuwakilisha kule. Lakini pia inatia moyo kwamba angalau kwa kunakuwa na mwitikio wa fursa mbalimbali zinapokuwa zinajitokeza, na tunatarajia kwamba wataenda kutuwakilisha vizuri, na tunatarajia ushindi pia kwa kupitia hizi filamu zetu ambazo zimeingia kwenye hivi vinyang'anyiro viwili.
Naitwa Juma Sada, ni mwandaji wa filamu kutoka Tanzania. Leo niko hapa kwa ajili ya kukabidhiwa bendera kwa sababu filamu yetu ya Ugonjwa wa Kifo imefanikiwa au ipo kwenye mashindano ya AMVCA Lagos, Nigeria. Kwa hiyo tumefanikiwa kufanya filamu nyingi kama Mgeni, Binti Jasiri, Alkasusu, ziko nyingi, lakini hiyo ndo filamu pekee ambayo imefanikiwa kuingia kwenye mashindano hayo. Kuna tuzo kadhaa ambazo tumekwisha chukua nje. Short filamu ya Mgeni ni short filamu ambayo imechukua tuzo nyingi sana, na niwakumbushe tu Ugonjwa wa Kifo na Binti Jasiri ni kazi ambazo zimefanywa na watoto wa Kamwene kama mnawakumbuka. So ni watu ambao wanajitahidi kufanya filamu kwa lengo la kutangaza nchi kama hivi na kufanya filamu kwa ajili ya watu wengine kuona, na filamu ni biashara, lakini pia iwe na ubora unaotakiwa kufanywa. Kwa hiyo tunawish mtuombee raki, tuweze kuibuka washindi kwa sababu sio tuzo ndogo, ni kubwa kama mnavyojua. Asanteni sana.